Idi Mubarak.
Wafika barakallah.
Hivi unajua mpaka sasa sijajua jina lako? Mimi jina langu naitwa Twarib Sharifu Mwenye Mkuu.
Naitwa Zamzam Fahad Baragash.
Sasa Zamzam, mimi nadhani hapa inabidi tupate shekhe ndio itakuwa bora zaidi. Au unasemaje?
Ndio, dua za mashehe huwa makubuli sana.
Basi wewe ningojee pale, mimi namcheki shekhe.
Sawa inshallah.
Haya. Waalaikum.
Salam vipi sheikh?
Salama kwema?
Alhamdulillah sheikh hali.
Ah, alhamdulillah.
Naam sheikh wangu.
Ndio shekhe. Sasa shekhe, tafadhali bwana, kuna binti fulani ametoka Zanzibar anaenda kutembelea kaburi la marehemu bibi yake hapo Kisutu. Sasa alikuwa anaomba dua za mashehe kidogo, tuongozane pamoja tuende tukafanye dua.
Sawa sheikh wangu, kwamba hilo ni jambo la heri na ndivyo tunavyofundishwa kwamba tuwakumbuke ndugu zetu waliotangulia katika shimo la kabri na kuwakumbuka kwa dua. Kwa bismillah, twende tuongoze tukafanye jambo hili haraka sana inshallah.
Haya, twende.
Naam inshallah. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Wewe ndio Zamzam? Mashaallah, sijaona kuna binti nzuri mwenye tabia njema kama hizo ulizonazo wewe juu ya kutimiza suna adhimu ya kufanya jambo la kumrehemu ndugu zetu waliotangulia mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo assalamu alaykum, bismillah, twendeni tukafanye jambo hili. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa ilahukum ilahu wahid. Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar. Allahu akbar walillahil hamdu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqaba wa min sharri nafathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasada. Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamdu.
Saidi Kisusa.
Allahumma ighfir laha warhamha wasna fi janna.
Amin.
Allahumma ighfir laha warhamha wasna fi janna. Allahumma ighfir laha warhamha wasna fi janna. Allahumma ighfir laha warhamha wasna fi janna.
Ramadhan Abdalla. Ramadhan Abdalla.
Allahumma ighfir lahum warhamhu wasna fi janna.
Zawia Mustafa.
Allahumma ighfir laha warhamha wasnaha fi janna.
Khadija Ramadhani.
Allahumma ighfir laha warhamha wasnaha fi janna.
Isa Mohamed.
Allahumma ighfir lahum warhamhu wasna fi janna.
Abdallah Isa.
Allahumma ighfir lahum warhamhu wasnahu fi janna.
Ali Isa.
Allahumma ighfir lahum warhamhum wasna fi janna. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat.
Amin.
Wal muslimina wal muslimat.
Amin.
Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim.
Amin.
Wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim.
Amin.
Allahu tunakuomba mikono tumenyanyua.
Amin.
Allahu tunakuomba mikono tumenyanyua.
Amin.
Tupate kukubaliwa tuliyokusudia.
Amin.
Hiyo ndiyo sifa yako waja wako kuwajua.
Amin.
Ya Rabbi, kila je kwa siri waijua yake siri.
Amin.
Ya Rabbi, ivunje dhamiri mbele yetu asiweze kusimama.
Amin.
Ya Rabbi, warehemu marehemu zetu, marehemu zetu wakumbuka tusiowakumbuka.
Amin.
Rabbi, tunakuomba warehemu marehemu zetu tuliowakumbuka tusiowakumbuka. Rabbi, tunakuomba ajalie makaburi yao ni viwanja katika viwanja vya peponi.
Amin.
Rabbi, ajalie makaburi yao ni viwanja katika viwanja vya peponi.
Amin.
Rabbi, tunakuomba ajalie makaburi yao kuwa ni viwanja katika viwanja vya peponi, wala usiajalie kuwa ni mashimo katika mashimo ya motoni. Rabbi, tunakuomba wasamehe dhambi zao kwa huruma zako.
Amin.
Allah, tunakuomba warehemu kwa huruma zako, waongoze kwa huruma zako, wape vyakula vya halali kwa huruma zako, kwa asili yako ya Qur'ani, kwa baraka zako. Sallallahu ala nuru Mustafa Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah. Amani, inshallah. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie afya njema, mara nyingine tukutane tena. Kwa mimi namba ruhusa kwamba nielekee hospitalini kidogo nikaangalie wagonjwa, tena nielekee Muhimbili, kipita Muhimbili nielekee mara kama Mwananyamala, ila nikaombee dua ndugu zetu ambao wako vitandani mpaka hivi sasa hawajiwezi.
Mashaallah.
Kwa inshallah, kwa Allah tutawasiliana, tuzidi kuonana kwa mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Inshallah.
Inshallah, namba ruhusa inshallah. Amin.
Shehe, hii idi yako.
Allah akbar. Yani tena nimekuja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, shama za dua inatosha. Hapana, hapana, hapana,
Tafadhali Sheikh bwana, chukua, chukua bwana Sheikh, tafadhali bwana.
Moyo wangu umenyoka, moyo wangu umenyoka, hapana.
Chukua bwana, tafadhali.
Yako,
Tushamuombea dua. Hapana, hapana, hapana.
Chukua bwana Sheikh bwana, tafadhali bwana. Tafadhali Sheikh.
Inshallah, nashukuru sana.
Haya bwana.
Mashaallah, inshallah, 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 barakallahu, inshallah, inshallah. Amin, inshallah, inshallah. Inshallah.
Vipi, una kingine?
Hapana. Jazakallahu khair. Umenifanyia makubwa sana ndani ya muda mfupi. Sijui hata nikufanyie nini wallahi.
Acha tu, nisije nikakwambia jambo ukashindwa.
Hapana, niambie tu nikufanyie nini?
Angalia, nitakuomba utashindwa kunipa.
We hujui tu thamani ya haya ulionifanyia. Niambie chochote, niko radhi kukufanyia.
Unatoa ahadi bila kujua gharama yake. Utajuta.
Zanzibar imetimiza ahadi nyingi sana za Tanganyika. Tayari Zanzibar na Tanganyika ziliungana tangu 1964. Siwezi kukataa chochote. Niambie nikufanyie nini?
Naomba unipe siku yako hii ya leo.
Nini?
Ndiyo. Umenivuta karibu na maisha yako. Umeniunganisha na marehemu bibi yako katika dua. Unaniacha na kumbukumbu nzuri maishani mwangu. Nataka tuende sote hadi Bagamoyo ukapaone kwetu. Na mimi angalau nikupe kumbukumbu nzuri ambazo utaishi nazo milele maishani mwako. Najua siku ina thamani kubwa sana kwako, lakini nakuahidi insha Allah hutaisahau hii siku. Nilikuonya.
Utajuta kutoa ahadi hii.
Kwa hiyo ulimpenda Zamzam?
Sijui hata ilikuwaje nikamwambia maneno yale, ila kwa kweli nilisikia furaha mno kuwa karibu naye. Lakini Mungu hakupanga tuishie hapo. Kuna jambo mbele alipanga litokee. Hivyo basi maneno yangu matamu yalimlainisha mtoto wa watu, akanisikiliza.
Kwa hiyo Zamzam alikubali?
Lela, niliongea kutoka moyoni. Kwa nini asikubali na alishaniahidi? Hata wewe usingekataa. Sasa ile eneo lote ile ndio linaitwa Tegeta ile. Ukisikia Tegeta Tegeta ndo hapa. Sawa?
Bado mbali sana.
Na?
Toka hapa mpaka Bagamoyo mbali eh?
Bado kuna kipande kirefu sana. Huko mbele utaenda kuona maeneo mengine mazuri ya kuvutia kuliko hata kabisa, nakwambia utafurahi, utaenjoy.
Kweli.
Bagamoyo ni mji mzuri na wa kihistoria. Kuna mambo mengi sana utajifunza katika hii safari kabisa, nakwambia ni ewa, kama nilivyokuwa tumeongea mwanzo, nilivyokuahidi kila kitu utakiona kama kilivyo, wewe mwenyewe utafurahi.
Eh? Kwani tutatoka na kumbukumbu nzuri. Nashukuru. Naomba Mungu atufikishe salama.
Kabisa. Haya yote yanaonekana sasa hivi hapa. Zamani hapa kulikuwa na msitu mkubwa, kuna simba wakali kweli kweli.
Ah.
Watu walikuwa wapiti hivi hivi yani.
Unafanyaje sasa? Unafanyaje?
Kwa mfano kama ikitokea ajali, gari imepata ajali njiani, ilikuwa balaa, watu walikuwa wanaogopa. Muda mwingine hadi walikuwa wanaomba escort ya polisi ndio wanataka kuvuka msitu. Lakini sasa hivi tunashukuru bwana, si kama zamani. Maendeleo yapo. Pia kuona kaburi la Bigi tu peke yake utakuwa na kumbukumbu nzuri ambazo utaishi nazo maishani mwako.
Ah.
Nakwambia utafurahi sana.
Nitafurahi. Sio sana.
Utafurahi nakwambia, si mpaka
Humu korosho zinapatikana kwa wingi.
Zanzibar hamna mikorosho bwana.
Huku korosho zinapatikana kwa wingi.
Ewa, kabisa kabisa. Huko korosho ziko nyingi sana. Alafu korosho kuna nini, kuna na yale mabibo. Unajua ushakula mabibo?
Eh?
Wewe mabibo umekula wapi? Acha uongo wako.
Si yanauzwa hii.
Kule ya kununua. Sasa huku utakula hadi viboko ika kwenye mfuko uende nayo.
Ndio. Tabeba zawadi.
Zawadi, si ndio?
Ah.
Ya.
Nitampelekea Zuleha.
Unaona huu mlima huu? Unaona eh? Sasa hapa panaitwa Pelege hapa. Ushawahi kusikia habari zake wewe?
Ah.
Umepoteza sana watu. Watu wamekufa kweli kweli yani. Ilikuwa zamani pale tukifika kwenye huu mlima ilikuwa kwamba ni watu wanashuka, abiria wote wanashuka, ndio gari inapanda. Gari ilikuwa hairuhusiwi, yani watu walikuwa madereva walikuwa haruhusiwi kupita na abiria kwenye huu mlima. Ilikuwa watu wote wanashuka, alafu baadaye ndio wanaenda kupandia ng'ambo kule, kwa sababu ilikuwa ni inasababisha ajali nyingi sana, watu wengi sana wameshakufa pale, ajali nyingi sana ishapotea, ishatokea. Yaani tunashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sasa hivi mlima baada ya kijiji hivi watu kila siku ajali zinatokea, watu wanakufa na nini, tukashikamana kupiga makelele na hivi hivi na hivi na hivi, ndio ikaja tena serikali ikaamua kufunga barabara ile, sasa hivi unapitika kiurahisi, lakini ilikuwa roho mkononi yani.
Basi hivi ajali zimepungua.
Roho mkononi. Sasa hivi ajali zimepungua kama hamna kabisa ajali sasa hivi, lakini zamani ilikuwa ukifika pale yani hofu inatawala abiria wote,